الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea الفصل الرابع حقوق الوالدين، أحاديث zilizokuja katika kututahadharisha na kutuonya kutokamana na kuwaasi wazazi wawili. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ameangamia, karejelea mara tatu. Ni raghima anfu, inshallah tutaelezea huko mbele kwa maana yake. Moja katika maana yake ni kuwa ameangamia yule ambaye atawadiriki wazazi wake wawili katika utu uzima wao au mmoja wao, kisha asiwe ni sababu ya yeye kuingia peponi. Bimaana mzazi wako kumfanyia wema ni katika sababu za kuingia peponi, na huyu huyu mzazi kumfanyia uovu ni sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa katika neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa mja wake ni kumjaalia akawakuta wazazi wake katika utu uzima, akiwa yeye ana nguvu zake aweza kuwasaidia. Wallahi hii ni neema kubwa sana, wengi katika watu wameikosa. Kwa mtu amepata neema, imma wazazi wake wawili au mmoja katika wazazi wake yuko hai katika utu uzima wake, na yeye aweza kumfanyia wema, basi ajue ni mlango katika milango ya pepo. Yule mzazi ni mlango katika milango ya pepo. Jibidiishe sana awe ni sababu ya wewe kwenda peponi. Kinyume chake basi utakuwa ni katika wale walioangamia. Raghima anfu, utakuwa katika wale walioangamia. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى المنبر فقال. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja apanda juu ya mimbar huku yosema amin amin amin. قيل له: يا رسول الله، ما كنت تصنع هذا؟ Mtume sallam, ya Rasulullah, hukuwa ni mwenye kufanya hivi, kwa nini umeitikia amin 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 mara tatu ulipokuwa panda mimbar? Faqala li qala Jibril. Mtume salama akasema, faqala qala li Jibril, ameniambia Jibril, raghima anfu abdin adraka abawayhi au ahadahuma lam yudkhilhu aljanna, ameangamia mja ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja katika wazazi wake wale, kisha haikuwa sababu ya yeye kuingia peponi. Qultu amin, akasema amin, na iwe hivyo. Ambaye atawapata wazazi wake wawili au mmoja wao katika utu uzima wao kisha asiingie peponi, Basi na mwana wa kuangamia akaitikia Mtume Muhammad sallam amin. Subhanallah, dua ya umbwa na Jibril yaitikiwa na Mtume Muhammad sallam. Wallahi hatari sana. Huyu kuangamia kwake hakuna shaka kabisa, kuwa amfanyia uovu mzazi wake kiasi cha kuwa ikawa ni sababu ya kuingia motoni, badala ya kumfanyia wema ikawa ni sababu yeye kuingia peponi. Thumma qala raghima anfu 'abdin dakhala alayhi ramadhanu lam yughfar lahu, na ameangamia mja ambaye ameidiriki Ramadhan kisha asisamehewe madhambi yake. Yani bimaana Ramadhani haikuwa sababu yeye kufutiwa madhambi yake. Faqultu amin, na aangamie huyo. Amin, Allahumma stajib, kwa aangamie yule mja ambaye ataidiriki Ramadhan kisha asisamehewe, sababu ni mwezi wa Allah kuwasamehe watu, ni mwezi ambao waumini huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huzifungua rehema zake. Na hili ni jambo kila mmoja wetu alilahidh katika maisha yake. Wewe angalia katika miezi yote, ukifika mwezi wa Ramadhan mambo yanabadilika, mpaka wakati mwingine kuna vitu ambavyo huvipati katika riziki kwenye miezi mingine, Allah akaleta katika mwezi wa Ramadhan. Na hili ni jambo mulahadh, namna Allah anavyofungua rehema zake katika mwezi huu. Kisha wapita ule mwezi ambao ndani yake kuna saum, ndani yake kuna ibada ya qiyamul layl ambayo yasaliwa watu kwa jamaa, na kuna mengi na mengi katika ibada ambazo Waislamu wafanya. Na katika mwezi huu kuna usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo ambao ibada ndani yake khairun min alfi shahr. Kisha watoka huu mwezi, jamaa hakusamehewa madhambi yake, mwana wa kuangamia huyo. Amin, na angamia. Qala thumma qala raghima anfu mri'in dhukirtu au dhukirta indahu, afwan, raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayk. Faqultu amin. Na angamie mja ambaye wewe utatajwa mbele yake, anatajwa Mtume Muhammad sallam. Kuna watu hufunga midomo hivi mpaka mdomo wanuka, amswali mtume ankatu amsikia Mtume Muhammad sallam atajwa. Kama sasa hivi tumemtaja mara ngapi Mtume sallam? Kuna watu wankaa watizama. Basi wewe katika wanao kuangamia, shauri yako, ushaambiwa amin. Na aangamie ambaye atatajwa Mtume Muhammad sallam mbele yake kisha asimswalie. Na huu ni bakhili, hakuna mfano wake. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nitatajwa mbele yake kisha asiniswalie. Kwa unaposikia Mtume sallama atajwa, basi pale pale fanya nini? Mswalie Mtume sallam alayhi salatu wassalam. Kwa usikia Mtume sallama mtajwa, sema Allahumma salli sallam ala Muhammad alayhi salatu wassalam. Hizi njia mbalimbali za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hakuna sehemu au hakuna watu ambao wamswalia mara nyingi Mtume sallam kama ahlul hadith. Sababu sasa hivi sisi tusoma hadithi za Mtume sallam, kila tunachokisema tunasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mara ngapi hapa ukikaa katika kikao cha ilmu utasikia kuswalia Mtume sallam? Mimi nashangaa sana. Kisha ahlul bid'ah wanyoshe vidole ahlus sunna kuwa wale hawamswalii mtume, wale hawampendi mtume. Nyinyi mjua Mtume sallam kweli? Mumfahamu Mtume sallam? Hivi nyinyi mwadhania kumswalia Mtume sallam kupiga ngoma? Yaani mpaka mpige ngoma ndio namswalia Mtume sallam? Masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tukusalie vipi ya Rasulullah? Akawafundisha salati al-Ibrahimiyya. Ilikuwa pale pale, manake ni wakati wa bayan pale, haijuzu kwa Mtume salama kuwaficha chochote, sababu anauliza swali. La yajuzu ta'khiru al-bayan 'inda waqti al-haja. Angewaambia kuniswalia mimi, shika ngoma piga, kisha uanze kumswalia.
Amewafundisha namna ya kumswali. Hakuna kitu ntuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ntufundisha. Kwa akitajwa mbele yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mswalie bwana, usifunge mdomo. Unketi uangalia haumo kabisa, makosa, fanya makosa, umeapizwa bana na nani? Na Jibril alayhi salatu wassalam. Aliitikia amin nani? Mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitikia amin. Raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayk, ameangamia mja ambaye utatajwa wewe mbele yake kisha asikuswalie. Faqultu amin, kaitikia amin. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احضروا المنبر، يعني هذرشاني منبر. فحضرنا، مصحابة وكيلتا منبر. فلما ارتقى درجة قال متوم سلم البوبانا درجة كسمة آمين. فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين. فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين. Panda kila daraja panda. Na mimbar Mtume sallam ilikuwa namna hii, daraja moja mbili, tasiku tuwekea ngazi hapo, utafikiri uenda wapi sijui, utafikiri upanda gorofa. Unaona msikiti mwingine umewekewa mimbar hivi, wapanda tu wewe, ndio bakora upanda tu wewe mpaka ufike huko juu. Mimbar ya Mtume sallam sunna ilikuwa na daraja tatu, na Mtume sallam alikuwa akisimama daraja hii ya juu kabisa ya tatu. Alipofariki Mtume sallam, Bakar Siddiq aketi wapi? Kwenye ya pili. So Mtume sallam ni mbora kuliko yeye, hakutaka kusimama katika sehemu sawa na Mtume sallam, akawa simama chini yake. Na ndio mpaka leo, tusimama hapa chini. Lakini Mtume sallam alikuwa akipanda mpaka daraja ya tatu juu akisimama alayhi salatu wassalam. Hivi ndio ilikuwa mimbara Mtume sallam. Hii hadithi, kila akipanda daraja moja amin amin amin. Lakini sasa umewekewa ngazi hivi, ukipanda utafikiri ufanye mazoezi mpaka juu kule, ukija kuporomoka utakoma. Usikie kisunzi hivi kidogo, khatibu utafurahi, waweza bingiria hivi mpaka chini, watu wakafikiria ntaya linaanguka lile. Afadhali hii uko kwenye ya pili tu, wakanyaga moja, washuka taratibu, mwenzako kushikilia nafasi. Lakini ukiwa huko katika ya 10 huko, ama wengine siku hizi utengeza mimbar za jamaa kata kona, piga kona huku kisha katokea na juu kule, kisha kiti si mimbar tena. Sasa hii yote ni mukhalafa lisunna, na maulama ili wamelizungumza. Lakini twapenda mapambo sisi, twapenda. Sasa tuzifanyeje? Fanye kabati, funga ifanye kabati ama store. Kuna mmoja akafanya mzaha, sema sasa nifanye nini? Nikamwambia ifanye kabati. Sasa nikwambia nini? Ushaijenga, ushaitia huko. Khatibu aingia kichochoroni, sio tokea na wapi huko, amuona juu tu anzuka. Wewe umpandaje huko? Daraja tatu hii, very simple ya Mtume salama iko hivi basi. Hivi ndivyo mimbar ya Mtume salama ilivyokuwa, na masahaba wakabakia pale pale kama alivyokuwa Mtume sallam, daraja moja, mbili, tatu. Kwa ikiwa kuna nyingine ushaitengeza ile ya kukona ile, store tu, fanya store pale ndani, weka fagio nini vitu huko, au weza kufanywa maktaba ikawekwa vitabu pale ndani. Ikiwa msikiti una darasa basi itakuwa yafaa zaidi, yaweza kuwekwa amplifier kule ndani na nini, vitu kama hivyo yanatumiki. Kisha mutengeze mimbar ya sunna ndogo tu hivi ya daraja tatu, muiweke mbele pale. Hii ndio sunna. Wallahu musta'an. Najua watapiga kisalala pia mimbar Si nyinyi mwasema mpenda mtume, hasa mfuateni, alafu mje mtuonyeshe sisi vidole mwasema sisi hatumpendi, sisi mpaka mimbar hatutaki kuizidisha tunavyompenda Mtume sallam. Hakuna kuzidisha chochote. Kama wewe umpenda Mtume sallam, mfuate vile vile alivyokuwa alayhi salatu wassalam. Kwani wafikiria masahaba walikuwa washindwa kutengeneza ngazi 10? Hata 20 wangetengeza, haiwashindi. Ilikuwa haiwashindi. Wallahu almusta'an. Nenda kanipigie picha mimbari ya haram kisha unitumie. Mbona Maka iko hivi? Shauri yako bana, kama Maka ndio sunna.
Kitu kifanywa Maka sio sunna. Sunna mtu kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanyie hivi, basi wewe fuata. Mbona Maka watu wapigi maulidi, nyinyi mwapiga? Mbona msemi hiyo? Mbona Madina pale msikitini kufanya maulidi, nyinyi mwafanya? Mbona hilo mliangalia? Hakusomwi itima kule, nyinyi mwasoma. Mbona mliangalia hilo? Makhurafi mna taabu kweli, mweka kaida alafu nyinyi mwashindwa kuifuata. Na kaida yenyewe ni ya batil, lakini waiweka wao kuwalazimisha watu wa haki, na hivyo hivyo wao pia hawaifuati. فلما نزل قلنا يا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه. Aliposhuka Mtume sallam baada ya kutoa khutba, masahaba akamwambia Rasulullah, umesema maneno leo tumekusikia, tujawahi kukusikia ukisema. Qala inna Jibril alayhi salatu wassalam arada li, Jibril alayhi salatu wassalam amejitokeza kwangu, yani ameingia. Faqala bu'dan liman adraka ramadana falam yughfar lahu. Bu'dan, na awe mbali kabisa yule ambaye ameidiriki Ramadhan kisha asisamehewe. Allahu akbar. Sallallahu yaghfir lana ajma'in. Qultu amin. Mtume salama akaitikia amin, na awe mbali kabisa mja huyo. Falamma raqitu athaniya, nilipopanda daraja ya pili, qala bu'dan liman dhukirta indahu falam yusalli alayka, na awe mbali kabisa yule ambaye utatajwa ewe Muhammad mbele yake kisha sikuswalie, na awe mbali kabisa mtu huyo. Qultu amin, akaitikia amin alayhi salatu wassalam. Falamma raqitu athalitha, nilipopanda daraja ya tatu, qala bu'dan liman adraka abawahu al-kibara indahu au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna. Qultu amin, na awe mbali kabisa mja ambaye amediriki au wamediriki wazazi wake wawili utu uzima kwake yeye au mmoja wao, kisha asiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Na mimi nikaitikia amin. Chunga kama mzazi wako yuko hai, wote wawili au mmoja, ndiyo milango yako ya pepo. Fanya bidii sana. Na ikiwa washafariki, bado una nafasi ya kuwafanyia wema wazazi wako baada ya kufariki, kama alivyokuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwafanyia wema ahlu wuddi abihi, wale ambao baba yako alikuwa akiwapenda katika marafiki zake na nani, wafanyie wema. Na pia waweza kumtolea sadaka mzazi wako na ikamfikia, huo ni katika wema wamfanyie. Lakini maadamu wako hai, basi wallahi una milango ya pepo imekuelekea. Chunga, chunga, utakuja kujuta ukiikosa. Waulize ambao washakosa milango hii, watakwambia maneno. Chunga sana. Hakikisha mzazi wako, baba, mama, ama kama ni baba peke yake, ni mama peke yake, yuko radhi na wewe. Mfanyie wema awe radhi na wewe, ni kheri kwako. Ama utapata tabu wewe. Wewe unaombewa na Mtume Muhammad sallam na Jibril, wewe wacha mchezo, utapata tabu wewe. Raghima anfu, wajua maana yake nyingine nini? Pua yake iguse mtanga chini kule, aanguke na pua yake. Ushawahi kuanguka na pua? Ushakumbatia lami wewe siku moja. Ushaona mtu anateleza, kisha badala ya kutikita na mikono hivi akita na pua. Waionaje? Angoje ukite na pua tu huko chini, ndio kuangamia huko. Raghima anfu. Wataka kuwa mfano wa hiyo? Chunga, umeapizwa na Jibril ambaye ni mbora wa nani? Wa malaika, kiongozi wa malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta', yule anayetiiwa na malaika kule juu. Thumma amin, aomba maapizo kisha aitikia mbora wa viumbe wote alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema amin. Kwa nani? Mmoja katika wale waliotajwa ni yule ambaye atawadiriki au atadiriki wazazi wake wawili utu uzima wakiwa na yeye, kisha wasiwe ni sababu yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Ukisikia kama hivi watakana uwe vipi na wazazi wako? Yani we hii hapa pepo hii ndio sababu ya kwenda peponi, kisha ufanye mchezo wewe bwana, unacheza na shilingi kwenye shimo la choo bwana.
Wanacheza na shilingi kwenye shimo la choo. Kuna mwalimu mmoja akisema hivyo, unacheza na shilingi kwenye shimo la choo, kama hivyo ndio ikianguka ishakwenda hiyo. Chunga maadamu yuko hai mzazi wako, wallahi chunga wewe, akili yako yote iwe huko. Kila ukitaka kufanya kheri, mwanzo watu wa kwanza waje nani? Wazazi wako. Nitafanyaje niwaridhishe? Kila siku, kama alivyokuwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, kitu cha kwanza akitaka kutoka kwenda kazini, mwanzo ampitia nani? Mamake Abu Huraira radhiyallahu anhu. Aenda kwa mama yake amsalimia, amjulie hali. Jioni akirudi kutoka kazini, kutoka na shughuli zake, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kuingia nyumbani, mwanzo aenda kwa nani? Aenda kwa mama yake, aende akamsalimia, ajulie hali yake, amuombee na dua mamake, Allah amrehemu kama alivyomlea akiwa mdogo. Na mama yake alikuwa akimwambia anta rahimakallah kama barartani kabira, na wewe Allah akurehemu Abu Huraira kama ulivyokuwa mwema kwangu ukiwa mtu mzima. Waonaje dua hizo zikibadilishwa? Upati tabu maana. Na kuna wengine wapata tabu maishani, kumbe ile tabu yote anayoipata nini? Mzazi wake hayuko radhi naye na Allah hayuko radhi naye. Utapata tabu. Uliza, utakuonyesha yule pale. Hata kama una dunia na umefunguliwa katika dunia haikufai chochote. Nani nyie aliwaambia kuwa raha ni utajiri? Raha ya nafsi ni utajiri. Nani aliwaambia hivyo? Aliyekwambia hivyo ankudanganya. Ama nikwambie kwa masikioni, ankudanganya. Aliyekwambia furaha ya moyo wako yapatikana kwenye dunia na senti, wallahi ankudanganya. Kama ni hivyo, Mtume Muhammad sallam alikuwa hashindwi kuwa tajiri kuliko mtu yoyote, bali mali zilikuwa zikipita akizitoa zote, alayhi salatu wassalam. Mpaka wale wanaomuomba kwa namna njia mbaya pia akiwapa. Yule bedui alikuja kwa Mtume sallam, uslubu wa kuomba pia hajui, kamshika matai Mtume sallam, i'tini ya Muhammad fa innahu laysa min malika wala min mali abika, hii si mali yako wewe wala babako, utatoa. Hebu wewe kwa mfano leo akushike maskini, asikupige, akwambie kwamba wewe nini, wewe toa 50 hapo wewe, kwani ya babako hiyo? Akuomba huyo shilingi 50 tu, hakukuomba chochote, shilingi 50 tu. Yalla yalla, basi umesubiri ukaenda zako kumjibu kitu, lakini kinachofuata huyo atakula. Huku kwetu Majengo sema atakula nganja, yani anaweza kupigwa kofi huyo, mpaka nikamtia kisunzi. Wasemaje? Kisha sema pesa yangu. Sisi hatuna subra hiyo, lakini huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatabassamu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yatabasamu, anamshika vile. Fayamur lahu bil ata, kisha sema mpeni bwana, yuataka huyu, mpeni. Akapewa, tabasamu, akapewa. Huyo akaenda zake, hakumfanya lolote. Na alikuwa yoweza kumwambia mimi nani mimi, wewe unajua mimi nani? Mimi ni mtume wa Allah, wewe wanishika hivi. Mpaka ngozi yake Mtume salama shingoni yatoka alama, na yuampa. Alikuwa yuwaweza Mtume sallama kumuomba Allah chochote anachokitaka katika dunia na Allah atampa. Lakini Allah ashamwambia walal akhiratu khairul laka min alula. Na kuna mtu ulimwenguni hapa amekanyaga hii ardhi, aliishi na saada kama Mtume Muhammad sallam. Nasoma hadith ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu wanaopata mabalaya na mitihani zaidi nani? Mitume. Thumma al-amthal fal-amthal. Lau kama hii dunia ingelikuwa na kima na ndiyo sababu ya saada, basi wasingepata tabu mitume, lakini walionjwa. Na kila ukiwa mfuasi wa karibu wa Mtume Muhammad sallam utaonjwa na mitihani kweli kweli. Si ndio ujulikane mkweli ama muongo? Kama muongo uwezi, utawacha ile njia. Kama ni mkweli utabaki ung'ang'ani. Kwa saada na utajiri ni moyo wako. Huu moyo wako ukiwa tajiri, wallahi amiliki atakayemiliki. Idha kunta dha qalbin qanu', ukiwa moyo wako huu una kinai, una qanaa, fa anta wa maliku dunya sawa, wewe na mwenye kumiliki dunia hamna tofauti bwana. Kuna watu wana senti nyingi sana, hata kailula walali, hatafuta tu, tafuta tu, tafuta tu. Ameketi kwenye shasha ile ya shares ile, angalia wapi kumpanda wapi kunshuka, enda mbio tu. Na kuna mwenzake yule kwani, alafu una mbio zako zote. Tuseme kwa mfano mtu leo akupe milioni 10, shika za Kenya hizi, si zawadi yako hii. Waweza kula sinia ngapi za biriani zaidi ya vile unavyokula sasa? Ana kuuliza, kwa kuwa sasa unkuwa milionea, si ukifika milioni ndio itwa milionea? Sio sema hivyo, sijui, nafikiria ni hivyo. Ukiwa na laki uitwa lakionea. Una chochote we. Umo umo tu, elfu onea, elfu nini, waonewa. Sio ona hivyo, sio? Twende hapa tunkupandisha cheo milionea. Mamiliari, wazungumza lugha ya mita, sema wenyewe. Mkuulize, ukiwa na milioni 10 na mwingine na milioni 100, kipi chakula anachoweza kukinunua wa milioni 100 ambaye wa milioni 10 hawezi kununua? Hebu nionyesheni. Eti kuna hichi chakula nini? Chakula gani? Ikiwa njodari wale wale tata sisi twala wazo shilingi 350 tu, watu wa vibarua vibarua, sisi wa kutabu pia twala. Nini kikubwa nkule? Ikiwa nkuku shilingi 400 tu, mmoja shilingi 400 tu. Nikipiga kibarua huku na huku nikipata 500 na la kuku siku hiyo. Sio la kuku, na mimi namchoma pia namla. Na milioni zako 10, hatuna tofauti. Pilau, kwani mtele mbei gani? Nitanunua nusu shilingi 100. Utaumaliza? Au mali utakula wewe na watoto wako nyumbani. Haya kilo shilingi 200 ifiki. Tofauti iko wapi? Mbona watu wajitia kurengwa rengwa, akili hii haiwezi kutulia kwa sababu ya dunia? Wenda mbio, enda mbio nini baba? Taratibu, taratibu. Wewe fanya shughuli zako, muombe Allah akupe nini? Qanaa katika moyo wako. Wallahu almusta'an. Si wengi wanaofikiria hivyo. Wa an Jabir bin Abdullah, mdawa wacha tumalizie hadithi. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى المنبر، فلما رقى الدرجة الأولى قال آمين، ثم رقى الدرجة الثانية فقال آمين، ثم رقى الثالثة فقال آمين. قالوا يا رسول الله سمعناك تقول آمين ثلاث مرات. Hii hadithi imefanana zile nyingine, hakuna haja ya kurejelea. قال لما رقيت الدرجة الأولى جاءني جبريل صلى الله عليه وسلم فقال شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. Na maana yake ni kama zile nyingine, yani ameangamia mja ambaye ameidiriki Ramadhan kisha Ramadhani ikamuondokea bila ya kusamehewa. Faqultu amin. Thumma shaqiya abdun, thumma qala shaqiya abdun adraka walidayhi au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Na kama zile nyingine. Faqultu amin. Thumma qala shaqiya abdun dhukirta indahu wa lam yusalli alayka. Faqultu amin. Na ndio bakhili mkubwa, simswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Hayo maelezo insha Allah taala tutakuja kuyasoma katika kikao kitakachokuja. Sasa muda umesonga, na kesho insha Allah taala nafikiri ni somo lingine, sio kitabu kingine, mshaikiwa timetable pale mtaifuata. Kwa insha Allah hiyo darasa itakayokuja al-Adab al-Mufrad tutamalizia kile kilichobakia katika al-fasl ar-rabi', kisha tuingie silatul arham, kuunganisha kizazi insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.